Kudhibiti uhalisia wa haki miliki imeharibu zaidi ya vitabu 50,000 vyenye thamani ya shilingi milioni 15. Bodi hiyo ilichukua hatua hiyo baada ya nakala nyingi bandia kupatikana katika maeneo mbalimbali nchini. Waandishi walioathirika na hulka hiyo ya wajanja wamesema kuwa hatua hiyo itawafaa waandishi kula jasho lao.
Katika mtaa wa mabanda jijini Nairobi kwenye kampuni ya Kamongo West Papers ndio iliyokuwa hatima ya vitabu gushi vipatavyo 50,000 na bodi inayoshughulikia haki miliki za waandishi ikaongoza shughuli.
Illegitimate works, pirate works, counterfeit works should not compete in the market with the works of those who created them.
Vitabu ambavyo nimeviona vimegushiwa, vingine havina kurasa zote, vingine kurasa zimepitana pitana ama zimerukwa, wengine wameweka kurasa ambazo hazina kitu.
Meneja mkurugenzi wa shirika la Oxford University Press anasema changamoto hiyo ni kubwa na jasho la waandishi linafujwa na wajanja.
From the Kenya Publishers Association, the estimate is that about 30% of losses are incurred through piracy.
We feel very saddened usually when we come across our works pirated by individuals out there.
Lakini ni vipi mnunuzi wa kitabu atajua kama kitabu ni halali?
Hizi kurasa zitaanza kuanguka. Na hiki cha kweli kinaweza kaa miaka 3, 4, 5, 6, 7.
Aidha, waandishi wanasema hakuna sheria thabiti iliyo na uwezo wa kufunga wahusika wa kuchapisha vitabu gushi. Hata kimapato wameathirika zaidi.
Sasa baada ya haya yote, alafu mtu anakuja tu anagushi kitabu. Mtu umekesha, umekaa bila kula, hataki hata kitu kidogo mwandishi apate. Jameni.
The new law is different from the current law, which has a maximum of 400,000 as a fine.
Bodi hii sasa imetangaza vita dhidi ya wachapishaji gushi, japo sheria inawakandamiza. Wameanza mpango wa kuifanyia mabadiliko yatakaozima uchapishaji gushi. Nicholas Wambua, Dira ya Wiki, KTN News, Nairobi.